Haleluya, watu wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko maeneo ya kazini hapa, nataka nizungumze jambo moja kuhusu vijana, hasa vijana ambao wana muhemko wa mafanikio. Na kwa sababu hiyo, unakuta kuna vijana wengine mitandaoni wanazidi kuwafanya watu waamini kwamba fedha zinapatikana kwa njia haramu, fedha zinapatikana kwa njia ya ufrimasoni, ushetani. Lakini ukweli, fedha haitafuti kwa njia ya ufrimasoni, fedha haitafuti kwa njia ya kwenda sijui kuombewa kwa mchungaji, kukanyaga mafuta ya upako, sijui kufanyeje. Fedha iko hivyo, na nasikitika tu hata wachungaji hawawaambii watu maandiko matakatifu au jinsi ya kufanikiwa kibibilia. Biblia imesema jambo moja, mkono wa mwenye bidii ndio utakaomtajirisha. Sio mkono ulioenda kumtafuta Mwamposa, sio mkono ambao umeenda kuombewa, sio mkono ambao umeambiwa upeleke kitu fulani kwa mchungaji ili upate kitu fulani. Nataka nikwambie, kwa mchungaji huwa tunapeleka shukrani. Biblia inasema walitoa vichache katika vingi walivyokuwa navyo, tena walitoa kwa moyo wa kupenda. Mimi nazungumza hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu, lakini pia anajaribu kufanya kazi zangu za mikono. Ukiangalia hapa, ni maeneo yangu ya kazini, ni maeneo yangu ya kazini ambapo najaribu kutafuta riziki, najihusisha na masuala ya uchimbaji wa madini, lakini unaona kabisa, basi tunamshukuru Mungu hata tunapojilipua kule mitandaoni au kule mitaani, basi tunakuwa tu ni watu fulani ambao hatuna njaa kabisa, kwa sababu tunafanya kazi za mikono. Neno la Paulo anasema tulifanya kazi ili tusimlemee mtu au tusimlemee kanisa. Zaidi ya yote tuwe na kitu cha kumpatia muhitaji. Lakini pia Biblia inasema muibaji asiibe, bali ni afadhali afanye kazi. Afadhali afanye kazi ili awe na kitu chake mwenyewe na cha kuwapatia wahitaji. Na huo ndio wokovu. Kinachohitajika ndani ya moyo wako ni bidii, ni juhudi. Ndio maana Biblia inasema na alaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu. Lakini mimi pia nasema na alaniwe mtu yule ambaye anategemea mafuta ya Mwamposa ili afanikiwe. Alaniwe mtu yule ambaye hawezi kufanya kazi lakini anategemea maombi ya mchungaji, ya nabii, ya mtume. Mimi nasema na alaniwe. Amen. Mungu abariki. Amen, amen.